Wasiqa alladhina taqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa watakokotwa wale ambao wamemcha Bwana wao ila aljannati, kupelekwa katika pepo, zumara, hali ya kuwa ni makundi. Baada ya kueleza Mwenyezi Mungu watu wa motoni, sasa anarejea watu wa peponi. Watakokotwa wale ambao ittaqau rabbahum, wamemcha Bwana wao ila aljannati, kupelekwa katika pepo, zumara, hali ya kuwa ni makundi. Hata idha jauha, mpaka watakapoikuta pepo, wafutihati abwabuha, na ikafunguliwa ile milango yake. Waqala lahum khazanatuha, na watasema wale walinzi wake wa ile pepo, salamun alaikum. Hii salamu ya hapa duniani tuliyopelekewa sisi Waislamu kuitumia hiyo ni maamkizi pia ya peponi. Sawa. Salamun alaikum, wataambiwa amani zishuke juu yenu. Tibtum, mmekuwa wazuri nyinyi. Fadkhuluha khalidin, ingieni katika pepo khalidin, hali ya kudumu humo. Waqalu, watasema watu wa pepo baada ya kuingizwa katika pepo, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'da, sifa njema za Mwenyezi Mungu ambaye sadaqana wa'da, amesema kweli kiaga chake. Sawa. Wa aurathana al-ardha, na akaturithisha sisi ardhi, natabawwa min aljannati haithu nasha, tunakwenda katika pepo sehemu yote tunayoitaka. Fanima ajrul amilin, bora ya malipo alamilin, ya wale kufanya kazi ni hii. Sawa eh? Waqalu alhamdulillah, watasema alhamdulillah, sifa njema za Mwenyezi Mungu. Na hivi atakiwa muumini kila anapopata neema yoyote amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Utaona hapa Mwenyezi Mungu anafundisha hata watu watakaoingizwa katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba tamko lao ni hilo, waqalu alhamdulillah, watasema alhamdulillah, sifa njema za Mwenyezi Mungu, alladhi sadaqana wa'da, ambaye amesema kweli kiaga chake. Sawa eh? Wa aurathana al-ardha, kiaga chake pale alipoahidi kwamba mkifanya mema mtaingizwa peponi. Kwa hiyo tunashukuru. Wa aurathana al-ardha, akaturithisha pepo. Kwa nini hakusema akatupa? Amesema ameturithisha kwa sababu pepo ndio asili yetu sisi Waislamu. Nabiullahi Adam alayhi salam ambaye ndio baba yetu alitiwa katika pepo, sawa eh? Kisha akatolewa. Kwa hiyo asili yetu sisi ni wapi? Ni peponi. Kwa mtu ataingia motoni kwa ujinga wake tu, sawa eh. Sasa kama baba yako wewe umepelekwa kule kwenye asili ya baba yako, si umepelekwa kwenu bwana? Kila mmoja hapa duniani si ana kwao. Kwao ni wapi? Kwao ni wapi? Ni kwa baba yake na kwa sasa hivyo kwao ni kwa baba yake, kwa kwetu sisi ni peponi bwana. Wa aurathana al-ardha, akaturithisha pepo sisi. Natabawa bil janna, tutatembea katika pepo bihaithu nashau, popote upataka. Fanima ajrul amilin, bora ya malipo al-amilin, ya wenye kufanya kazi ni hii pepo. Basi anasema wataral malaikata hafina min hauli al-arsh, utawaona malaika ni wenye kuzunguka kando kando ya arshi, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamsabihi bwana wao, wakudhiya bainahum bilhaq, na pakahukumiliwa kati yao kwa haki. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin, na patasemwa hapo alhamdulillahi rabbil alamin. Hayo ndiyo maneno ya watu wa peponi, sawa. Watafurahishwa mle, utaona malaika wanazunguka, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim subhanallah, raha kweli kweli. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun, katika pepo kuna kila jambo ambalo nafsi inatamani na macho yanapenda kutazama jambo hilo.